Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watazamaji na wafuatiliaji wa Nadwa Online TV, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo nataka nikufundisheni somo ambalo somo lenyewe ambalo kila ninapolifikiria huwa ninajikutaga sana na furahi. Kwa hiyo na wewe kama hujajua hilo somo la namna gani, kwa hiyo nikushirikishe katika furaha, ingawa hujui hilo somo la aina gani, inshallah kwamba leo tutakwenda kufundisha somo jinsi gani una uwezo kwa wajua maadui zako au kuwafarakanisha maadui zako ama watu ambao wanakufanyia ubaya uweze kuwafarakanisha wasiweze tena kukufuatilia. Unajua kuna watu ambao katika hii dunia unashangaa wenyewe ndio wanakufanyia ubaya. Sasa mfano upo kazini wanakuongelea vibaya huko, ama huko amchukua mke wako, ama ni watu, lakini sana sana hii dua inafanya katika magrupu wengi. Ndio kana mtu anakufanyia ubaya, yani nani yule mufarakatil majmua, yani kufarakanisha katika mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo hii inaweza kukusaidia ama hii inaweza kukuelekeza kwamba ni njia gani ambazo wewe utaweza kuzifanya. Kwanza kabisa utaswali sunnatul haja. Utaswali sunnatul haja ambayo baada ya salamu tu utasoma istighfari, yani astaghfirullah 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 mara 100. Baada ya kusoma hiyo istighfari zako mara 100, utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Alafu ukimaliza hapo utasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, au unaweza kuanza la ilaha illallah, la ilaha illallah, afu kisha ukaja kumswalia Mtume mara 100. Na hiyo la ilaha illallah vile vile utaisoma mara 100. Ukimaliza kusoma hizo istighfaru 100, la ilaha illallah mara 100 na mswalie Mtume mara 100, kisha utakuja usome ya Muntaqim, ya Muntaqim, ya Muntaqim mara 313. Haya yote ni majina ya Mwenyezi Mungu ambayo majina yanatumika katika masuala mazito tu. Ya Muntaqim, ya afu jina la pili utasema ya Qahar, sawa sawa, ya Qahar jina la pili utasoma mara 313 tena, lakini jina la mwisho utasema ya Mumitu, mwenye kuua. Sawa, ya Mumitu, ya Mumitu, ya Mumitu, na lao hilo jina utasoma mara 313. Sawa. Ukishamaliza kusoma hiyo 313, utaweka nia yako kwa kadri ambavyo wale maadui zako unataka wawepo. Sawa. Kwa mfano labda wewe upo kazini, hujui ni nani ambao ni mtu anakupenda, hujui ni nani ambaye anakusema vibaya, ama upo kwenye maisha yako tu ya kawaida kama mimi, hujui ni nani anakuongelea vibaya, hujui ni nani anakuloga, hujui ni nani anakufanyia ubaya wa aina yoyote, wa aina wowote, yani ubaya wa aina yoyote ambao yeye anakufanyia. Kwa kupitia hii dua unaweza ukawajua. Kwa hiyo baada ya kusoma ya Muntakimu, ya Muntakimu, ya Muntakimu, ya Muntakimu, ya Muntakimu, ya Kaharu, ya Kaharu, ya Kaharu, ya Kaharu, ya Mumitu, ya Mumitu, ya Mumitu, ya Mumitu, utasoma mara 313 kila jina moja. Weka nia yako pale wakati unafanya hivyo, utaweka nia yako. Baada ya kumaliza utasoma Yasini, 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 Yasin wal Qur'an Hakim. Yani hiyo surati Yasini utaisoma mara 7. Utaratibu wa kusoma Yasini, ile jina lile Yasin, Yasin, yani aya ya kwanza kabisa Yasin, Yasin, wanawachuoni wamekokoteza uirudia mara 70. Alafu kisha sika salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, aya ya 58 utairudia mara 7 katika mara zote 7. So sawa, utasoma Yasini mara 7, lakini kila aya ya kwanza utahitajika usome mara 70. Lakini ukifika aya 58 hiyo salamun qawlan min rabbir rahim utarudia mara 7. Ukishamaliza hapo, tunaendelea na dua yetu. Utakuja kusoma surati Fili ambao utakuja kusoma surati Fili hapo, alafu kisha utakuja kusoma surati Zilzala. So sawa, surati Fili alafu surati Zilzala. Hii Zilzala za Zulzilati na surati Fili. Kwa ukishazimaliza hizi sura, kila sura moja hizi sura mbili utaisoma mara 100. Sawa, utaisoma mara 100. Alafu ukimaliza utasoma Bismillahirrahmanirrahim mara 816. Sawa, ukishamaliza utasoma 816, kisha rudia tena kumwomba Mwenyezi Mungu chochote kile ambacho wewe umekusudia kwa maadui zako. Kuna watu ambao labda wanakufanyia ubaya wewe mwenyewe hujui. Hii dua ndio inaenda kuwafarakanisha na watatoka katika wale ambao wanakufanyia ubaya, watakufuata. Bwana fulani, bwana fulani, ama binti fulani, ama dada fulani, ama mama fulani ndo anayekuroga. Unaweza ukaletewa taarifa hii na miongoni mwa wale, ama ukawaona katika usingizi, Ama ukamuona hata yeye mwenyewe unajua kuna mtu labda alikuwa anakupenda, mfano mtu anataka kushangaa kwenye kazi, yeye ndo adui yako, lakini hujui kama wewe yule ni adui yako. Baada ya kufanya hizi dua zako utashangaa na kuchukia, kuongelea vibaya mbele yako, anakwambia hivi anakwambia vile, lakini ule uadui wao sio kama atakufukuza kazi ama atakufanya chochote. Unajua, kwa mfano kama mtu adui yako inawezekana ni bosi wako katika kazi, ama adui yako labda ni kaka yako katika nyumbani kwenu, lakini baada ya kufanya hii dua utamfahamu, utajua kujua fulani na fulani fulani ndio huyu ni adui yako, lakini hawezi kukufanyia ubaya wa aina yoyote, kwa sababu ukishamaliza kufanya hii dua yako tayari atakuwa anakuogopa, tayari hawezi kukufanyia jambo lolote baya. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya hili dua yako na kuomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi nataka kufahamu ni nani na nani ananiroga, nani na nani ananifanyia mimi napata shida, nani na nani anasababisha mimi nifarakane na mke wangu, nani na nani labda anatembea na mume wangu, nani na nani anafanya hivi, au nani na nani anafanya biashara yangu inaenda kila siku inaenda long, nani anafanya hivi anafanya vile. Kwa hiyo vile ambao mwenyewe unapokusudia nia yako, ama unataka wale maadui zako labda wapate maradhi, ama unataka maadui zako labda wahame katika hiyo mji, ama unataka maadui zako kwa makazini waache, basi fanya hii dua. Tairudia tena kuisoma, kukuelekeza maanake utafanyaje. Utapofika katika chumbani kwako, swali sunnatul haja. Swali sunnatul haja hiyo utaswali kwanza sura rakaa ya kwanza utasoma surati Fatiha na surati Fi na nini surati Kafirun. Hii niwaambieni mashehe wengi sana wamekubaliana usome surati Fi na nini Kafirun katika rakaa ya kwanza na surati Ikhlas rakaa ya pili, ambayo kila mara hiyo katika hiyo surati Kafirun utasoma mara tatu na surati Ikhlas ambayo kul Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad kufuwan ahad utasoma mara tatu, kisha yani raka ya pili. Ukishamaliza hapo ndio utasema astaghfirullah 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 astaghfirullah. Alafu utakuja tena utakuja kusoma Allah ila Allah la ilaha illallah la ilaha illallah. Utakuja tena usome Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha hivyo utakuja ukishamaliza hapo sasa utakuja kusoma ya Qaharu ya Muntakim ya Muntakim mara 313, ya Qaharu ya Qaharu mara 313, ya Mumitu ya Mumitu ya Mumitu 313. Huje usome sura kila ukifika aya ya kwanza unapoanza utasoma mara, utarudia mara 70, na unapofika aya 58 mara 100 mara 7. Alafu ukishamaliza hapo utakuja kusoma hiyo surati Fili. So sawa, ukishamaliza hapo utakuja kusoma surati Zilzala mara 100 na surati Fili mara 100. Mwisho utakuja kusoma Bismillahirrahmanirrahim mara 816. Wakati wa kusoma dua hii inapendeza usome wakati wa dhahari, ama kama unajua kusoma dhilatiba usome wakati wa kupiga, ama unaweza kusoma wakati wa kukiziwa haja yako yoyote, kwa sababu watu wengi sana wanachanganya. Ukisikia hii ni wakati wa kukiziwa haja, ina maana haijalishi unaomba la kheri au unaomba la shari. So sawa, unaweza kuomba chochote, unaomba kwamba nani, kwamba sema hapa ni kheri, unaweza kufanya jambo lolote unalotaka. Mfano kwambia yakiwaza hawaja kule maturidu. So sawa, fanya jambo lako lolote, ikiwaza hawaji kulima turid, fanya jambo lako lolote ambao unalotaka, haijalishi unataka kusoma dua jambo lako mwenye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu upate kazi, unaweza kusoma maneno kama hayo. Lakini unataka kufanya dua labda ufanye hivi ufanye vile, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mazingira yake sahihi. Nina imani mpaka hapo utakuwa umebakia na swali moja tu, je, bukhuri gani utaitumia? Sasa bukhuri za kutumia hapa ni bukhuri zako zozote nzito. Maana unaweza kuchukua karafu nani nani, unaweza kuchukua nani, unachukua nani ubani mashtaka, unachukua jawi, unachukua na ubani maka, unachanganisha sehemu moja. Ukipata kuongezea metisaila na karafu maiti inapendeza zaidi. Au wengine unaweza kuchukua alititi, hiyo ni nyingine. Unaweza kuchukua alititi ukachukua na shubiri pamoja na karafu maiti ukaweka hivyo. Kwa hiyo utaangalia ni bukhuri gani unaweza ukaitumia. Hizo ni bukhuri kubwa sana katika bukhuri za shari. Kwa wewe huwezi jua ni lini, huwezi kufahamu, basi ifanye siku ya Jumamosi asubuhi ama Jumamosi kuanzia saa 9 kwa zake Mwenyezi Mungu. Lakini unaweza ukaifanya siku ya Jumatano sawa sawa asubuhi, maana ni wakati wa twaridi pale, ama ukafanya siku ya Jumanne asubuhi ama saa 8 siku ya Jumanne asubuhi, na maana saa 1 ama saa 8 katika siku ya Jumanne. Mimi Mwalimu Libuka ni Nado Online TV. Niwaambie ndugu zangu, kaa hapo uweze kufahamu mambo mengi zaidi yaliyokuwepo katika ulimwengu wetu wa tiba. Mimi ninakufundisha pasina shaka yoyote, kwa moyo mmoja, Lakini kwa wale ambao wapo tayari kuchangia Nado Online TV kwa mchango wa aina yoyote ule, wapate tupate vifaa bora zaidi hadi tuweze kufanya mambo mengine makubwa zaidi, hiyo haina shaka. Unaweza ukaniwasiliana na mimi mwenyewe kwa namba zangu za simu 0653653994 ukaweza kuvipata. Lakini la mwisho niwaambie ndugu zangu, dua hii ni dua ya muhadhikati, ni dua ya kufahamu kushukuru asrari. Sasa unaweza ukafanya kufungua siri yoyote unayotaka. Lakini dua hii kama utaisoma kwa mtu ambaye unamtilia nia kama adui yako, labda anakufanyia ubaya, ama unasema mimi Mwenyezi Mungu sijui ni nani, labda ananiambia mke wangu nataka nifanye hivi na hivi, au watu wafanye hivi, hata kama utanuiza kufa atakufa. Kwa hiyo tuitumie hii dua kwa ujue ni dua pana sana na dua mzito sana. Baadhi ya wanachuoni nimesha kuwaona wameshaandika hii dua, lakini hawajasherehesha sana kwa kuogopa utukufu na uzito wa hii dua. Lakini mimi nawaambia tu kwamba watu, hii dua ni kubwa. Unaweza kufanya jambo lako lolote la kumwomba Mwenyezi Mungu na maadui zako, ama watu wanakufanyia ubaya ama wanakuongelea vibaya, na ukapata harika ya aina yoyote. Kuna kipindi sasa niseme, kuna mwanachuoni mmoja walimtangazia kwamba yeye walimtangazia amefanya zinaa. Sasa watu walisema shehe amefanya zinaa, shehe amefanya zinaa, wakawa wanaongea pale mbele kijiji kizima, watu wana shehe hata kwenda kutoa mawaidha na kuwa mnyonge hivi hivi. Mwisho siku akabidi tumuelekeze. Ngamba bwana, wewe unasema hivi, basi fanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ili jambo liisha. Akasema basi mimi nataka nikafanye wapi? Nikamwambia akafanya hata nyumbani kwako. Basi sawa. Yeye alichokifanya akaomba dua Mwenyezi Mungu wale watu wafe. I say kuna watu walikufa mpaka tunashangaa. Kumbe Mwenyezi Mungu ile, yani tukabidi turudie tena kumwomba Mwenyezi Mungu, mambo yalikuwa yatashaanza kuwa mazito, sababu kijiji kilikuwa kinapoteza watu. Kwa hiyo hii ni dua sio kama ya kufikiria kama rahisi unavyofikiria au unavyosikia. Kwa hiyo hii ni dua kubwa sana sana. Mimi Mwalimu Libuka na Online TV. Usikose kupata vitabu vyangu pale Mbagala Zakhem kwa njia ya kawaida kabisa, lakini na nusu unaweza kupata kama vitabu vya ofa 150,000 upate vitabu 8. Lakini kwa upo mbali na Tanzania unaweza kupata vitabu kwa njia ya PDF, kitabu kimoja, vitabu viwili inshallah taala. Lakini bado tunakaribisha kwa wale ambao wataipenda kujiunga katika group langu la tiba, basi utasema hapo, utatuma neno niunge kuna katika namba zangu za WhatsApp ambazo unaziona sana sana katika video yako inapita. Hapa Mwalimu Libuka Professional inshallah taala. Amina amina bil alamin.